The President Bel Samoei Ruto, huyu Raila Amolo Odinga conman cheuli anakuhusia uoga, asikuhusie uoga. Simama vile Rigathi Gachagua anasimama, kuwa na msimamo kama Rigathi Gachagua. Raila ni mkora. Raila saa hii demands zake zimezidi. Alikuwa anasema punguza chakula, hata hiyo chakula unge ilikuwa 240 tukienda uchaguzi, mbona hakuandamana wakati
Wallahi, wallahi hapo umeongea mzae. Mbona kuandamana wallahi hiyo? Unajua mzae anachezeanga poka bana. By the way, sasa yuko kwa serikali. Mbona kuandamana hiyo time? Kwani raundi amejua unga imepanda ama imeshuka? What the hell man? Ah, mimi mzae mimi sipendangi juu kitu moja. Yeye anaangalianga tumbo yake. Wacha akijengwa saa hizi anatoka mbio. Hiyo ndio mimi kama mimi nampendanga akipiga siasa kama opposition. Anatuangalia sisi wananchi wa kawaida. Lakini wacha ajengo kiti ama ajengo pesa yake ama patio wewe kuja usimamie fund fulani. Motherfucker shit, anatoka mbio anaenda hapo. Sisi tunabaki tukiteseka hapa. Mimi nataka ule wa zamani ule baba wa zamani ule. Alikuwa anaongea bila kupakwa, bila kuitiwa kiti anakataa. Sasa akitiwa, walai sikufichi huyu mzae huyu, wacha wa jamaa wakaamua tu mpate kitu fulani ama wagane serikali nusu, walai anaenda na tutafinyiwa tu hivyo hivyo. Lakini sasa hii umalaya watu wajuangi, nimepata hapo kwa maandamano, umbwa malaya wakuja wanapigwa matear gas, wanakuja wananyang'anya watu. Lakini sasa unajua kama tunaweza amua sisi kama Wakenya wenzetu, hii yenyewe maisha imekuwa ngumu, tuandamane sisi personally. Sasa hizi hapa tunaandamana tutafutia mtu mmoja. What the hell?
Huo wakiwa na Uhuru Kenyatta, mbona hakuandamana? Saa hii demands mpya analeta maneno ya 2008, maneno ya accord agreement, ati nusu mkate aingie akuwe prime minister apate ministers. Hiyo haiwezekani. Usiusiwe uoga. Raila alishinda uchaguzi, there is no need hata hii maneno naenda bipartisan kwenda parliament.
Aka mzae ketu aka mandevu aka kanajua we kanasemanga aka mzae ni kajanja sana. Eh, ni kajanja bana, si ati nini, kajanja aka mzae. Nakapenda sana aka mandevu juu kanaongea kitu iko. Huyu ni Mkisii na Mkisii wako ODM. Lakini acha nikwambie kitu moja, kama Raila anasimama tu na wananchi wenyewe, wallahi billahi Kenya inakuwa sawa. Sasa ubaya ni anasimama na wananchi, kikiumana kwake. Hebu nikuulize wewe, nani alijua umeenda kupatana? Sisi tulisikia ziki ziki zaka zaka zi alikuwa ameshapatana, eh? Hakuna mtu alijua. Alafu kimeumana sasa na kutufuata sisi. Sisi wajinga hiyo kwa tunanyang'anyana maduka za wenyewe, mnavunja duka za wenyewe, mkikufia huko, mkiwapiga polisi na mawe, polisi naye ikasirika. Hiyo polisi bado ni mwanadamu, si ati ni mnyama. Anachukua tu risasi apige. Alafu mmekufa bure. What the fuck man? Tufikirieni bwana, kama ni maandamano ni maandamano ya peaceful moment na kina tuandamana kwa kitu fulani. Kama ni unga iteremuke, iteremuke. Sio tunaandamana juu ya mtu fulani apate kiti ama apate nini. Saizi watu waandamani, kwani unga wacha ujinga.
Kuongea hakuna, there is no need. Hakuna haja. Raila anataka aingie kwa serikali, power sharing, na alishindwa huko Zambia. President wa Zambia mwenye alikuwa anakalia kiti alishindwa, akaenda nyumbani. Donald Trump hapa alishindwa, akaenda nyumbani. Kila pahali inakuwa hivyo. Yeye amezoea Wakenya vibaya kutumia watoto hawana kazi, watoto wadogo ukimbia hapa na huko.
Motherfucker.
Eh? Hakuna kitu ya nusu mkate.
Hakuna.
Ninataka kusema hivi na anasema strongly, hakuna nusu mkate.
Akule Hakuna.
Huyu Raila Odinga ni mtu mkora,
Wallahi.
anataka kupitia mlango ya nyuma.
Wallahi haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hata mimi.
Nataka kusema hivi, in any country, even here in US, protesters, they are not supposed to throw stones or any weapon to police officer or police officers.
Hakuna position bana tu. Mbwa, eh.
What happens, they are shot na hakuna kesi.
No problem.
Hakuna kesi. Maandamano Iwe peaceful. Kama ni hii juzi tuliona maaskari yetu wanakimbishwa na mawe.
Hey.
Eh? I'm saying this strongly.
Na
CS wa interior ako too soft. Sijui ulimweka huko kufanya nini. Eh? Kijana pia.
Na polisi wewe ukipata shida hapo ndio wewe mwenyewe unakimbia hapo kwambia nimegongwa ngumi, nimetolewa meno. Nishikie huyu jamaa, mtu amenyang'anya pesa yangu, na yeye ndio wa kwanza kupiga kurusha mawe. Umbwa. Hao polisi wapatie heshima yao bana. Hao polisi wanatusaidianga sana. Kama si polisi, kama si serikali, watu wangeuananga hapo hivi kama maumbwa. Sasa hao jamaa wanatusaidianga sana, very very very, husaidia sana. Hatuheshimu bana vitu zingine. Vitu zingine tusiharibungi vitu zinatusaidia sisi wenyewe. Tusiharibungi vitu zingine zinatusaidia. Eh? Kama wewe gui mara shetani. Umbwa.
Alichukua nafasi ya Kibicho. Hajui kitu, ni kucheka cheka. Juzi niliona Raila anasema hiyo mkutano mlikuwa najua yote mliongea kwa hiyo mkutano nini? Eh? Ako na watu spies. Huyu Amolo uliweka huko hata sijamuona akihutubia wananchi hata siku moja. Hawezi akatoa amri hata siku moja. Ni mtoto muoga. Mulitoa wapi huyu mnaweka kwa security? Mnaacha watu wazuri kama mimi. Eh? Raila for 2-3 weeks kama mimi nitadeal na yeye vizuri sana. Maafisa yeyote anaenda na bunduki. Tunasema hakuna, there is no demonstrations. There is no demonstrations. Raila asiposikia, akienda maandamano, watu yake waanza kurushia askari mawe, wanakula marisasi. At the end of it watakufa. Raila will
Lakini hapo hapana. Hapo hapana mazi. Hapo mimi sikuungi mzai mkono bana. Tena kuua watu. Wekelea watu marisasi, hiyo ni mbaya. Hapana.
Responsible to anafunguliwa faili yake wapi? Hague, ICC. Huyo Raila Amolo Odinga. Sababu tulimaliza uchaguzi, yeye ndiye analeta uchochezi Kenya. Eh, ni hivyo. Askari yoyote asiende na bunduki, na rungu, anabeba bunduki. Akitishiwa hivi anavitua risasi. Ndio watu waogope in 3 weeks. Alafu mnafikia Raila mnashika yeye. Eh? Watu wanasema ati wewe shika Raila itakuwa kama Rwanda, kama brother yake anasema. Itakuwa wapi? Tuko na makabila mingi hapa, sio Rwanda. Shame on you, Oburu Odinga. Eh? Raila lazima aende nyumbani. Hii maneno conversation yote lazima stop. Kitu Raila anataka ni
Aka mzai bana. Amezeeka. Anatembea kama cockroach. Lakini bwana, miaka imejikaza. Imejikaza.
Nusu mkate. Hiyo haiwezekani. Hii serikali nimepigania hivi. Wengine ndio wameingia wanakula nikiwa hapa nje. Hii serikali mahustlers wa Kikuyu masemeji yangu wamepigania hivi. Wakalenjin wakina Tochim wamepigania na wote. Alafu mkuje kuharibu. Watu wa mahustlers wanangojea kazi. Ati Raila anatafuta mlango ya nyuma, hii haitawezekana. Nina support Gachagua 100%. Gachagua ako right. Ndio maana watu wa Azimio wakopita na yeye. Ako right, 100% right. Eh? Huyu mwana wa Mau Mau, hakuna kitu kama hiyo. Raila ni kitu kidogo. Eh? Asikuuzie uoga, tuko hapa, tuko nyuma yako. Take your maga. Aye kazi mo Kipchumba Choy. I approve this message 100%.